Tunaelekea masaa ya lunch, but I'll try to be somehow brief, at least straight to the point. Wacha tuamini na tuombe ndio tuanze kipindi cha mahubiri. Our precious Father who art in heaven, I have come to you humble as your servant, Father. You know what I'm going to speak to your people. Father, give them mind of listening your word. May the word that I speak come from you through the scriptures, not from me as a person, Father. May I grow small and your glory grow increasing, so that they will understand I'm before your people. I'm going to speak what you have put in my mouth. Father, let this worship be holy in thy Father. See now, let's humble when we are going to worship. I pray and believe in Jesus Christ. Amen. Okay, siku ya leo nataka tuzungumze kidogo katika lugha ya Biblia ambayo tumesoma katika kitabu cha Luka 24:37. Na my title ya leo, title today, From Fear to Faith. From Fear to Faith. Na tufungue kitabu cha Luka 24:36 to 43 na tusome, tupate msomaji mzuri akatusomea. Luka 24:36 to 43, tusome. Luka 24:36 to 43.
They thus spake, Jesus himself stood in the midst of them and said unto them, Peace be unto you. But they were terrified and affrighted, and supposed that they had seen a spirit. And he said unto them, Why are you troubled? And why do you? And he said unto them, Why are you troubled? And why do thou arise in your heart? Behold my hands and my feet, that it is myself. Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones, as ye see me have. And when he had thus spoken, he showed them his hands and feet. And while they were,
Msomaji, raise your voice kidogo.
the Bible says, and as they thus spake, Jesus himself stood in the midst of them and said unto them, Peace be unto you. But they were terrified and affrighted and supposed that they had seen a spirit. And he said unto them, Why are you troubled? And why do thou arise in your hearts? Behold my hands and my feet, and it is myself. Handle me and see, for the spirit hath not flesh and bones as ye see me have. And when he had thus spoken, he showed them his hands and feet. And while they yet believed not for joy and wondered, he said unto them, Have ye here any meat?
Asante sana. Hiki ni kisa kimoja ambayo tunamzungumzia kuhusu wanafunzi ambao wanaomfuata Yesu. These disciples were followers of Jesus Christ, but they didn't believe him in certain extent. Yesu katika prediction yake alikuwa ameshawahakikishia kwamba atakufa na atateshwa, achapwe viboko na akufe, hadi siku ya tatu atafufuka. Mara ya kwanza Alitabiri hiki kisa 3 times. Ameshawaelezea, ilikuwa first amepredict his death, na tena hawa wanafunzi Yesu alikuwa amejua mioyo yao ni migumu kwa kuelewa na kuamini. Tena anawatabiria mara ya kwanza aliwatabiria katika kitabu cha Luka 19:44. First prediction, you can read. Tupate msomaji haraka haraka. Fungua Luka 9, Luka 9:22, mwingine afungue Luka 9:44, mwingine afungue ya, mwingine afungue Luka 31, Luka 18:31 to 33. Umeshapata hizo zote pamoja?
Luke 9:22 inasema, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu akafufuka.
Yes. Yes. Hiyo ni mara ya kwanza. That's the first prediction akiwa na wanafunzi wake anawaeleza hivyo. Sasa anawa prepare, Jesus was preparing them for the coming, for the shortcomings, yale yatakayompata hapo mbeleni alikuwa anatabiri. Sasa kwa hicho kisa, hiyo ni mara ya kwanza amefanya prediction. Mara ya pili iko katika hiyo kitabu cha Luka tena, hiyo Luka mara ya pili, Luka 9:44. That's second prediction. So it's like Jesus mara ya kwanza na mara ya pili akiwa na wanafunzi. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza. Sasa ukishaona hapo, tunataka kuhainisha na yale ambayo akiwa wakimeet na Yesu Kristo anauliza, why are you troubled? Why are you frightened? So I want you to connect the journey that Jesus already had prepared them of what shortcomings will come. And now after the shortcomings have come, now the disciples are terrified. Now Jesus is asking, Jesus asked the reason why, Jesus asked the reason, asking them, why are you terrified? So referring that he had already prepared them for the crucifixion. So we can leave the second prediction, 9:44, Luke 9:44.
Biblia inasema, yashikieni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likapita kwao wasilitambue, wakaogopa kuuliza maana yake neno lile.
Sawa. Sasa umeona hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza Yesu amewaeleza yale yatakayompata. Na katika tena harakati nyingine tumefuatanisha hiyo verse tena ameripiti yale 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 aliyowaeleza mara ya kwanza. Haya, na tena tunapata alifanya 3 times, aliwaambia hii maneno mara ya tatu, lakini kwa mioyo yao ni kama hawa ni wagumu kwa kuelewa. Na kama alishawaambia hayo na yameshatokea na Yesu ameonekana, because walikuwa wamejua Yesu amekufa. Sasa walipo na amewaambia atafufuka baada ya siku ya tatu. Sasa ule historia ilikuwa imeenea Galili, Yerusalemu yote, hiyo habari hiyo, Yesu amekufa, amechapwa na amekufa, amezikwa. Lakini ile siku wanapotembea katika njia ya kwenda Emmaus, those disciples walipatana na Yesu, lakini hawakujua ni Yesu ambaye aliyekufa, wamepatana na yeye. So my topic ilikuwa inasema from fear to faith. So ukiwa na Yesu unakuwa faith yako inakuwa strong, lakini kama Yesu hayuko ndani yako unakuwa with that fear, yani that yani uko comfortable, you can't believe. So tunapopata sisi shida, sisi sasa tukuje katika hali ya maisha yetu. Inaweza kuwa sisi tumeambiwa na Yesu Kristo kama ametuzungumzia na sisi katika maandiko matakatifu tuenende katika maisha ya Ukristo, lakini bado sisi imani yetu iko chini, because Yesu ambaye tuliyemuona akiwa hai Si yule Yesu ambaye tumemwona akiwa amefufuka. Tunaweza chukulia kwamba wakati Yesu alikuwa hai, alikuwa ni Yesu mwingine ambaye tunamjua, tumeambiwa historia yake. Yesu ambaye amefufuka, tunamjua ni Yesu tofauti. Hii tofauti inatoka kutoka wapi? Kwa sababu sisi hatuamini nani? Hatuamini Yesu Kristo. Tunatofautisha Yesu. Yesu tunaona ni mmoja, lakini akili yetu bado hatuamini kwamba yule yule mmoja katika maandiko. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamesha soma, ni wasomi wa maandiko sana, walikuwa wanajua alikuwa ametabiriwa kutakuwa na a Messiah from the books of the kitabu cha Mika na kutoka hapo kitabu cha Isaya, walikuwa na tabiri haya maneno kwamba Yesu atafanya nini? Kuna Messiah atakuja na atateswa, atachapwa na atafufuka. So hao walikuwa na content. They had the scriptures in their mind. Also they know about Jesus Christ. But knowing that, so still they were ignorant in their hearts. They don't believe. So they were just like they were just reading the Bibles. They were just teaching about the Christ. They were preaching, but what they were preaching, they were not believing with it. So the message they were preaching, it was, we can call it paperwork, but in their hearts, hawakuwa nani? Hawakuwa na Yesu. So we should know how to handle Jesus Christ. So Jesus Christ needs us to handle him with care. So we can, kuna mtu mmoja anafaa tumwangalie, Thomas. Wakati wanapokaa katika ile the Lord's Supper, Thomas ako pale na other disciples. Already wameshapatana na Yesu wapi? Njiani, katika ile njia ya kwenda Emmaus. Na the disciples washamwambia kwamba wamemwambia Yesu amefufuka na kulingana na yale matukio walioyaona. Lakini Thomas hakubelieve. Ndipo Yesu akamwambia, anamwambia hebu nishike mikono yangu. Unaona? So anampea mkono yake, anashika asikie zile alama, the scars of the nails. So sisi kama Wakristo, how should we handle Jesus Christ? Because tumepewa Biblia ya kusoma na tumwamini Yesu Kristo kutoka maandiko. Bado sisi roho zetu ni ngumu sana kwa kuamini Biblia. Sasa inafika mpaka ule uwezo ambao Yesu mwenyewe lazima hakuje karibu na sisi tumshike physical touch. Yesu anataka a physical touch because in reading the Bible we are still blind. We don't recognize Jesus Christ. Mpaka time inafika Yesu akikuja ina feel and tumfeel, we feel the touching of the tum, yani tushikeshike mwili yake, tumsikie henyewe huyu ndio Yesu Kristo, alafu tufanye nini? Tumwamini. Sasa hata sisi Wakristo katika maisha yetu unaweza pata pia imani yetu iko chini. Tunasoma Biblia vizuri, tunaelewa Yesu, lakini huyu Yesu hakai ndani yetu. Yesu anakaa kwa maandiko. Na hapo tunapofikiria kwamba hii Biblia wakati imeandikwa, imeandikiwa Wakristo wengine ambao wanaozungumziwa katika dunia nyingine, sio sisi. Lakini tukichukua hii dhana kwamba hii Biblia imeandikwa kwa ajili yetu ambao sisi ndio tumeandikiwa tusome, hakuna wengine, tutachukulia Yesu kama mtu wa dhamani na imani yetu itazidi kuongezeka. Tunapoendelea kusoma tunapata kwamba hawa wanafunzi walikuwa wamezoea kuona vituko vituko, wamezoea wakiona kitu yote wanafikia tu ni ghost. So the time ilifika wakaona huyu Yesu kana kwamba wameona ghost. Unajua ghost ni spirit, na ukijua sura, unaona ghost, utaona tu ni sura, ni yeye kabisa, is exact the image, ni Yesu Kristo. Lakini Because they know alikufa, they were hard, walikuwa na roho ngumu kuamini eti ni Yesu. Hata kama Yesu alikuwa ni ukweli, it's real God. So wangemwamini kwa sababu wameona na walikuwa wasomi wa vitabu, wangefanya nini? Wangeamini waseme enyewe ni because they walikuwa na roho ngumu, hawangeamini. So in our life kuna mahali hata sisi wenyewe Yesu ambaye tunayemsoma katika Biblia ama kwa maisha yetu kwa real life tunamchukulia kama ghost. Unaona Yesu anasema spirit, yani the ghost haina, yani iwezi shika kitu, iwezi kula. Pia alikuwa na hao still believing ghost. Ghost anaongea na Yesu, alikuwa pamoja nao during that supper, anakaa nao because hawaja believe, wanaona wanakaa na ghost. Kaambia hebu leteni hiyo chakula, mkate, hebu katakata nikule. So they were sitting seeing Jesus as a ghost. They didn't believe. Akamwambia hebu leta muone. Si mnaona ghost hawezi fanya nini? Ghost hawezi kula. So in a situation na sisi unaweza pata katika hii maisha yetu, hii maisha ya safari, kunao vitu ambavyo ama kunao mahali ambapo inafika Yesu anazungumza nasi. Anaweza sema keep the Sabbath. Sisi tunasema hii ni mambo ya kawaida tu, si sabato ni sabato tu. Sasa hata yeah, sabato ni sabato tu. Unaona hiyo imani. Sasa ile siku ambayo huyo mwenyewe amesema tuache dhambi, atakapokuja ile atakuwa ni mwenyewe anakuja, hatutaamini, tutakaa pamoja na yeye. Saa hii hayuko hapa karibu na sisi, tunazungumza tukisema we keep the commandments, let us believe in Jesus. Alafu baadaye sisi tunaona kwa picha yetu, akili yetu, tunajua hatumuoni, hayuko hapa karibu. Kwa jinsi tunavyosoma tunamuona Yesu katika maandiko, tunaona huyu Yesu ako mbali. Hii ni just, hii ni Biblia imeandikwa tu. Ile wakati atakaporudi atakuwa katikati ya sisi katika mkutano kama huu, sisi tutasema ni ghost. Tutaona Yesu kama ghost. So na tutaachwa off guard. So unaona katika kitabu cha John ukiona inazungumzia kuhusu believing, being believing and having faith in Jesus. Kitabu hicho mara nyingi kina faith ama trust, believing inazungumziwa sana, kwa maana kwamba nyakati hizo ama nyakati hizo tukilinganisha na nyakati hizi, wale watu wa Kirumi, how the Roman people, the Jews and the Pharisees, they were like us. Walikuwa kama sisi tu, watu kama sisi tuliokaa tukihudumiwa na Yesu Kristo katika mahubiri, katika mikutano. Pia akina Paul pia wakihubiri hizo eneo zingine hizo katika Corinth. Sasa lakini hawakubelieve nani? Yesu Kristo. So why are you troubled, my friend? Why are you having little faith? Or why are you fearing? Because I told you yale yatakayo ni Yesu anazungumza yale yatakayonipata mimi, nimewaeleza the Son of Man shall be handed over to the Roman empires, to the rulers, to the elders, and he will be persecuted, and he will be put to shame, and he will be buried, and after 3 days he shall be resurrected. Now this person, this Jesus is speaking. Now Jesus has appeared. My friend, why are you frightened? So unaona hiyo inaonyesha sasa hiyo event imeisha. Yesu amekuja. So my friend, why are you fearing? You are fearing that Jesus Christ ameresurrect ama ni nini? Why are you fearing? Because I expect ukisikia habari ya the news of resurrection, the disciples perhaps they were very eager to rejoice because he had prepared them. Awambia si Yesu alisema nitakufa. So they were like, wangemuuliza, they were to give God glory. Mwambie, umeshinda nini? Umeshinda dhambi, umeshinda kifo. So instead of spreading this message, so they were Terrified. Sometimes we are spiritually blind in our life. We meet Jesus daily, daily in our life, but we thought it's not the real Jesus, it's a ghost. So, as a Christian, we are in unique in nature. How do we handle things? Perhaps when you find a needy person, you help him or you help her. You don't know that that might be Jesus who has used that person so that the glory of God can be seen. When you do good works, the glory of God is seen. Wacha nikupe mfano. Seme tunakuja kanisa. Because I know kukuja kanisa is very important. Umepatana na labda kiwete, mtu mmoja hapo tu kwa gate ya kuingia shule hivi church. Kuna Biblia umebeba. Huyu mtu ako tu hapo. Haya, umekuja haraka haraka, ako na kitasa yake, unajua anaombaomba. Na wewe unaangalia hii masaa. Hii masaa hapana, nachelewa kanisa. Unaona, naangalia hii masaa ni mbaya. Unaenda ka. Umeshaingia. Umeshaingia kanisa. Na huyo mtu umemwacha pale. And surprisingly ukuje ushaingia. Ule mtu mwenye umeacha pale huku unajua ni nani? Haya, umeshafika labda hapa. Ulikuwa na challenge fulani ya maisha yako. Shida fulani, unasema mtu, unajua ukiwa kwa Baba, kwa Mungu, yani huo unapumzika, you are free to worship, so you rest. Kumbe na hiyo challenge yule mtu ulikuwa umeacha pale kwa gate, na ulikuwa na challenge yako, labda uko na testimony, umesema uko na issue, unataka labda usaidiwe, si unaona? Perhaps ule mtu mwenye alikuwa pale ndio Mungu aliweka upite hiyo njia so that upate kusaidika. Alikuwa amemweka pale upatane, lakini wewe umempita, unakimbia church, unasema acha nikimbie huko, unajua nikiongea na kina Eldokali hivi na washika vizuri, shida yangu itaisha. Perhaps hao wenye una expect hawatakusaidia, atakusaidia. Halafu labda ukuje upate mtu sasa amekuja on the next Sabbath, sasa akuje kanisa. Bado wewe uko na ile shida yako ile yenye ulikuwa nayo, hiyo hiyo shida yako. Then you raise your shida because hiyo time hakuwa tena ako kanisa juu amekuja ameingia your challenge. So ule mtu ambaye ulikuwa umeona pale alikuwa na shida juu ni kiwete, Mungu amemsaidia. Unajua mtu akisaidiwa na Mungu huwa anajawa na nini? Na furaha. So you want that person anataka kushare his love, his joy about what God has done for him. Apate wewe ambayo hiyo siku yenye ulikuwa umempita pale uko na shida, alafu akusaidie, utafikiri namna gani? How do you feel? Utasikiaje huyu? Hebu imagine that scenario. Utafeel namna gani? Sitakuwa funny sana. Sinaona. So why are you fearing? So why are you fearing? Because we fear, we don't know Jesus, our Christ. Okay, our fear, kila mtu ako na challenges zake na uniqueness of challenges anapata. We are not the same. Challenge yenye mimi napata kama Mkristo mwenzangu anapata, so inakuwa different to the other one. Na the way you should handle that challenge is different to the other. Kama ikiwa the same, your challenge and mine is the same, the way I handle is different. Wacha nipe ka story moja. Siku moja kulikuwa na mvuvi. Mvuvi kulikuwa na mvuvi mmoja na mvuvi wengine. Akaenda kuvua samaki. Sasa anapoenda kuvua samaki, hawa wavuvi wengine wanapoleta samaki soko, wanapata little, yani wanavua samaki wadogo wenye hawana afya na namba ni kidogo, haiwezi toshezea the market. So mvuvi mmoja yeye akikuja kwa soko amebeba samaki wengi, analeta samaki wanono.
Kwa soko wateja wanakimbia wanakimbia wanachukua haraka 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 haraka, lakini huyu hao wengine ambao wanapata kidogo wakataka kujua mbinu. Sasa kama tunaenda mtoni kuvua ama the sea ama lake, tunaenda place moja, lakini huyu anakuja na samaki wengi. Yeye ni mbinu gani anatumia kupata hawa samaki na sisi tutumie? Ama kama ni kuvua tunavua vile yeye anavua, lakini yeye anaonekana anapata samaki. Sasa ni nini kwa hapo? What's the logic? Haya, siku moja akamwambia twende, kuna game ranger, kuna ule mwenye anasimamia mazingira, environmental, he was one of the wavuvi, so wakaenda na yeye. Sasa walipofika katika lake wakaingia kuvua samaki. Ile time wanafua, huyu technique yenye alikuwa anatumia kuvua samaki ni different na yenye hawa walikuwa wanatumia, but at the end result kila mtu wamepatana sokoni, huyu ako na samaki wengi, lakini hao wengine wako saa zingine wako na samaki wachache, na pia kulingana na mahitaji ya familia. Sasa unajua kama hujauza ama kama uliuza kidogo, hii itatosha, lakini mwingine yeye ako sawa. Sasa wakati wa kuanza kuvua, kumbe huyu alikuwa anatumia bomb kurusha kwa maji, alafu anaua samaki wengi, alafu anashika. Hao wengine walikuwa wanatumia ile neti tu kawaida kwenda neti na hiyo ndoano. Sasa huyu mwenye tumesema game ranger, unajua sasa huyu ni according to environmental nini management, hufai kutumia vitu zenye zimekataliwa ama si halali kuvua. Sasa yeye akacomplain, akamwambia, "Mbona unatumia hii mbinu na imekataliwa, yani is illegal kutumia kuvua nini samaki. Wewe sasa unastahili kuhudumiwa, yani kushtakiwa, kuhudumiwa kisheria." Haya. Sasa huyu akamwambia, huyu nini mvuvi akamwambia, "Sasa wewe nimekuleta hapa nikuonyeshe jinsi ya kuvua samaki, ufue samaki na wewe upate. Sasa shida yako ni nini? Umeanza kucomplain. Wewe nimekuleta hapa ufue samaki, nimekuwa nikitumia hii mbinu kuvua samaki, napeleka samaki wangu sokoni wengi, na nimekuwa nikihisi hivi tu. Lakini sasa shida yako ni nini una complain? Na kama nimekuleta sasa, si hata ungekaa tu, ungekuja juu nilikuwa nataka kukusaidia hata wewe ufanye nini, upate samaki wengi, uende uuze sokoni na upate hata pesa ya nini kulisha familia yako na kufanya vitu zingine. Hata sisi hivyo hivyo ndivyo Mungu katika hii maisha yetu ya Kristo anatumia sisi wenyewe. Jinsi nimewaambia tekniki yenye Mungu anazungumza na wewe ama anakubariki is different from me. So usione tunafanana, tunaweza kuwa pamoja, lakini uhusiano wangu na Mungu ama vile Mungu ananibariki is total different. Tunaweza kuwa tunakuja kanisa, mimi kila siku naona nikiona Alfred kila Sabbath church, huyu ni holy, huyu ni mtu wa Mungu kabisa, lakini hujui my weakness ambao na mimi ndio nasema uhusiano wa personal na Mungu ni different. So kwa mfano tunasema, so okay, you don't measure somebody's strength so that you can match with your strength. Kila mtu ako na strength yake katika ufalme wa mbinguni. Ni kama sisi tuko watu wazima, si ni kweli? Ni kama umeona mtoto wa class 3, unajua kuna kuanga home na unga kidogo, unajua wakati unga imeisha inabaki kidogo. Na sisi sasa umetoka hapa shule unaenda kaunga kalikuwa kadogo, lakini unapata mam amepikia mtoto akule. Sio na mama amepikia mtoto, kalikuwa kadogo. Sasa wewe unakuja unaanza kucomplain, "Mama, kwani unga yenye ilikuwa hapa si ulipika, mbona hamkunipakishia?" Si unaona? So wewe uelewi kwamba unaona hiyo level, that level of understanding, wewe uelewi kwamba huyu ni mtoto alikuwa ambaye nini apikiwe akule. Lakini wewe umeingia that level, umekaa sasa una complain na ni mtu mzima. Unaona hiyo vile so we have to understand situation. So the disciples They were fearing. So now moving from fear to faith. Wakati wamepatana Yesu uso kwa uso, still they were ignorant. Na mara nyingi hata maisha yetu kuna time inafika tunapatana Yesu moja kwa moja anazungumza nasi, lakini still we are ignorant. Yesu anasema acheni dhambi ya uzinzi, acheni kukunywa pombe. Unasema huyo ni ghost. So can we today just testify that we have been speaking to Jesus without faith and believing is a ghost? Now amefika. Leo naamini tutamwambia Yesu Kristo, kwa maisha yangu mimi kama nikiwa mmoja wao, nimekuwa sikuamini, nimekuwa ninaona yale ambayo unanitendea, lakini ninaona sio wewe Yesu kamili. Nimekuwa nikiona ni roho. So that when we testify that, we invite in our life the real Jesus who is. Ni mara ngapi tunapatana na challenge? Tukipatana na challenge ndio tunaomba Yesu, na hatujui mara nyingine hatumuombi. So do we believe that chenye tumekuwa tukifanya hapo mbeleni, ambayo sisi tulioamini kwamba tuko pamoja na Yesu, hatukuwa tunafanya kwa halali, tulikuwa tunajiunganisha na Yesu ambaye kwa sasa wakati umefika tunamuona ni ghost ambaye we ask for forgiveness. Unaambia Yesu, Yesu, ulikuwa umenizungumzia hapo awali niwache dhambi fulani, lakini wakati sikuwa nimeamini, hata kama tulikuwa na wewe ulikuwa umenizungumzia katika Biblia, sikuacha hiyo dhambi kwa sababu nilikuwa na uoga. Tena sikuwa nimekuamini, nilikuwa pia najua wewe ni ghost. Lakini leo kwa sababu umefika ndani yangu, nimekugusa, nimekuona na nimeona wewe ni Yesu wa ukweli, nimeamua kubadilika. That message should live in our hearts. That message should dwell in our hearts. That message should drive us so that we can believe in Christ so strong. Tunaona kwamba wale ambao ni Wafarisayo, ni wa the Roman authorities, walikuwa wanamjua Yesu na walikuwa wana believe, they had their beliefs that zenye zilikuwa zinawazuia, bado walikuwa blind, hawamfikii nani? Yesu Kristo. Kwa mfano, they had a belief that the law is final. Kwa mfano, wacha tuangalie mfano moja ama miwili. Yesu wakati amelisha watu 5,000, hawakuwa wameamini, wala sasa walikuwa wanashangaa, huyu ametoa wapi hizi nguvu za kulisha hawa watu? So they were confused. Haya, kisa kingine, Yesu anapoponya the blind man, inakuwa ni siku ya Sabato. Na unajua siku ya Sabato ni siku takatifu. Hakuna mtu anaruhusiwa kufanya nini? Kufanya kazi. Lakini katika hali hiyo, these people believed that this is a sinner because ni mtu gani ambaye anajiita mwana wa Mungu anafanya kazi siku ya Sabato, anaponya. So they were like, is this person real from God? Is this person calling himself son of God? Wengine wakasema, yes, he might be the son of God.
Ni nani awezaye kufanya miujiza kama hii mkubwa? The blind man had been blind for 38 years. Sasa na kama huyu si mwana wa Mungu, ni nani anaweza fanya miujiza kama hii? Huyu mtu tukimwona hapa miaka 33 na hakuna mwenye ambaye mponya, lakini ameponywa siku ya leo. So there is a conflict. Leo ni Sabbath, Yesu ameponya kipofu. There's a conflict. Sasa hii miujiza inaweza kuwa ya nani? So in other words, I mean, Yesu ndiye, Jesus is the authority of all. Jesus has authority. Ndio maana alikuwa anasema nimepewa mamlaka kutoka ulimwenguni. So Yesu akiwa na hii mamlaka, Yesu hajafungwa kwa sheria. Yesu ako free. Yeye hajafungwa kwa sheria. Sheria zilitungwa kwa ajili ya sisi wanadamu ambao tulifanya nini? Tulifanya dhambi. So kama Yesu hayuko kwa sheria, tusijilinganishe sisi maisha yetu moja kwa moja na Yesu. Tuone vile Yesu ako, sasa tunafaa kufanya nini? Kujifananisha sasa tukae kama Yesu. So Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Hope you have been blessed. Now we can sing the hymn 500, first and second stanza, as we rise up.